Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi al-aziz al-mu'tazz bi'uluwi 'izzihi aziz. Wa kullu azizin bi'izzati llahi ya'tazuna ya aziz. Ta'azzaztu bi'izzatika faman i'tazza biduni 'izzatika fahuwa aziz. La dhalla ba'dahu wa man i'tazza biduni 'izzatika fahuwa dhalilun. Inna Allaha qawiyyun azizun wa innahu lakitabun aziz. وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز يحب ويحبونه. اللهم أعزني في عيون خلقك وأكرمني بينهم ولقد كرمنا بني آدم وإنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. وبعد, ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kiongozi wa umma, naye si mwingine tena bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, yu hali gani mpenzi mtazamaji? Leo tena tupo katika kipindi chetu cha Asmaul Ashiyai. Leo tena tutasoma mambo matatu. Jambo la kwanza tutasoma miwani kwa Kiarabu inaitwaje? La pili, kiwembe kwa Kiarabu kinaitwaje? Na la tatu, leso kwa Kiarabu inaitwaje? Ndugu zangu wapenzi watazamaji, twendeni katika ubao ili niweze kukuelekezeni. Ubao wetu ndio huu. Leo tutasoma mambo matatu tu basi. Ubao wetu ndio huu, na baada sipo peke yangu, nipo na wanafunzi. Nitatoa sauti kubwa kabisa ili yaweze kuelewekwa ya maneno na jinsi yanavyosomwa. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir
Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Asmaul ashiyai,
Asmaul ashyai,
majina ya vitu.
Majina ya vitu.
Nadharatun,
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 nadharatun, Miwani.
miwani. Musa, Musa, kiwembe.
Musa, Musa, Kiwembe.
Mindirun, mindilun, leso.
Mindirun, Mindirun, Leso.
Asmaul ashiyai,
Asmaul ashyai,
majina ya vitu.
Majina ya vitu.
Nadharatun,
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 nadharatun, Miwani.
miwani. Musa, kiwembe.
Musa,
Kiwembe.
Mindilun, leso.
Mindilun,
Leso.
Asmaul ashiyai,
Asmaul ashyai,
majina ya vitu.
Majina ya vitu.
Nadharatun,
Nadharatun, Miwani.
miwani. Musa, kiwembe.
Musa, Kiwembe.
Mindilun, leso.
Mindirun, Leso.
Umenielewa? Nashukuru kwa kunielewa kwenu, lakini siwezi nikakuamini kama umenielewa. Kwa hiyo nitamwita mmoja baada ya mwingine nimpe swali lake ili nijue kweli nyinyi mumeelewa. Muhammad Shaiz, njoo. Muhammad Shaidi, katika lugha ya Kiarabu, katika lugha ya Kiswahili kuna kitu kimoja kinaitwa kiwembe. Nini maana ya kiwembe kwa lugha ya Kiarabu?
Musa.
Sahihi, mashaallah, tabarakallah. Neno Musa maana yake ni kiwembe. Abdushakur, Abdushakur, katika lugha ya Kiarabu kuna neno moja linaitwa mindilu. Mindilu nini kwa lugha ya Kiswahili?
Leso.
Mashaallah, tabarakallah. Mindil maana yake ni leso. Nimalizie mtu wa mwisho, mwanafunzi wa mwisho, Sheikh Ahmad. Ahmad, Ahmad, katika lugha ya Kiarabu kuna neno moja linaitwa nadharatun. Nini maana ya nadharatun?
Miwani.
Mashaallah, tabarakallah. Nadharatun maana yake miwani.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kwa leo tuishie hapa, tukutane tena kesho Mungu akipenda. Mashaallah, tabarakallah, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.